Mataifa yenye nguvu kubwa katika uzalishaji wa mafuta duniani yanayoongozwa na Saudi Arabia na kwa upande mwingine Urusi yamehitimisha mkutano wao kwa kukubaliana kudumisha viwango vyao vya sasa vya uzalishaji wa mafuta katika hali ya sintofahamu na ikiwa kabla ya kuanza kutekelezwa vikwazo vipya dhidi ya serikali ya Moscow. Sudi Mnette na taarifa hiyo.
Mataifa hayo 13 wanachama wa umoja wa OPEC wanaoongozwa na Saudi Arabia na washirika wao mataifa mengine 10 yenye kuongozwa na Urusi, kwa ujumla mataifa 23 yajulikanayo kama OPEC Plus wameamua kuzingatia makubaliano ya Oktoba ya kupunguza uzalishaji wa mapipa milioni 2 kwa siku hadi mwishoni mwa mwaka 2023. Lakini hata hivyo, mataifa hayo katika mkutano huo wamekubaliana kukutana muda wowote kuanzia sasa na kufanya mabadiliko yanayohitajika kwa kuzingatia mahitaji ya soko. Mchambuzi katika masuala ya nishati kutoka taasisi ijulikanayo kama ABN AMRO, Hans Chief, amesema uamuzi huo wa Jumapili ulitegemewa sana na kwamba hakuna la kushangaza ikizingatiwa hali ya kudorora kwa uchumi, hatua ambayo imeshusha bei ya pipa la mafuta kufikia dola 90 pamoja na kupunguzwa huko kwa viwango vya uzalishaji. Mataifa hayo yamesema uamuzi huo wa Oktoba wa kupunguza uzalishaji ulisukumwa tu na hali jumla ya soko na kuongeza kwamba umekuwa na lazima kuwepo kwa njia ya lazima na stahiki katika kuleta hali ya utulivu katika soko kote duniani. Hatua ya upunguzaji wa uzalishaji wa mafuta ya Oktoba kwa mataifa hayo yenye nguvu katika nishati hiyo inaakisi kiwango kikubwa zaidi cha punguzo tangu kuongezeka kwa janga la COVID-19 mwaka 2020, hatua ambayo ilipingwa sana na Marekani katika makabiliano yake na Urusi. Mkutano unaofuatia wa ngazi ya uwaziri kwa OPEC Plus umepangwa kufanyika Juni 4 mwaka 2023, lakini muungano huo ulisema uko tayari kukutana wakati wowote na kuchukua hatua za ziada za haraka kwa kushughulikia mwenendo wa soko na kulisaidia soko la mafuta ikiwa lazima. Ikumbukwe tu Ijumaa iliyopita Umoja wa Ulaya na nchi tajiri yaani G7 ulikubaliana kuweka ukomo wa bei ya mafuta ya Urusi. G7 na Australia zilikubaliana bei ya ukomo iwe dola 60 kwa pipa, ambayo ilipendekezwa kuanza kutumika kuanzia Jumatatu hii au baadaye, baada ya kuanza kutekelezwa kwa marufuku ya usafirishaji wa mafuta ghafi ya Urusi. Marufuku hiyo itazuia usafirishaji wa mafuta ghafi ya Urusi kupitia bahari kuelekea Ulaya, ambayo yanakadiriwa kuwa theluthi mbili ya uagizaji wa mafuta huko, jaribio ambalo lina lengo la kuipunguzia serikali ya Urusi nguvu ya kifedha katika kushiriki vita vya Ukraine kwa kupoteza mabilioni ya euro.